Jesse, we chini chini. Chini kila mtu chini, kila mtu chini. We chini, kaa chini, kaa chini.
Chini, chini, chini.
We Samaritan kaa chini, nimesema inama chini kabisa. Inama chini.
Chini, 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 Samaritan, chini, chini.
Kaa chini, kaa chini. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa, toka. Unaenda wapi wewe? Wewe! Wasema toka mbele. Toka. Sio wewe.
Wewe, hebu acha nini? Hebu acha nini?
Unaona? So hiyo si kitu ya kusema tu.
Unajua sasa unaniongeleshanga vibaya ilhali sisi si maadui.
Si hivyo. Unajua wewe unashinda ukisema hujajipanga. Na nini unajua mimi siwezi kukupangia wewe kazi na mimi nina kazi napangiwa. Kama hii kazi tunafanya saa hii, hii ni kazi mission tumetumwa kufanya. Wakina Colina na watu wengine tumeasainiwa hii kazi, unaona? Tushajipanga. Sisi wote tumejipanga, kazi yetu tunajua ni nini. That's why uliona tulifika mapema. Saa hizi unaona kuna karibia giza, si ndio? Na ndio imefika wakati tunataka tuingie operation, unaona? So mimi siwezi sasa panga kazi yangu na panga wengine huku tena nikupange wewe. Unaona? Siwezi fanya kazi mbili, nifanye kazi mimi sijasomea media. Naelewa hivyo. Mimi sijasomea media.
Shida ni kunipanga.
Ndio nakwambia ukumbuke kitu moja.
Afisa, tumekuwa na wewe nikikwambia vitu zangu zenye.
Unajua, acha nikwambie, wewe ni kama kuna mahali hatupatani. Ukumbuke mimi wakati kana nafanya kazi ya polisi na mambo ya kufanya uchunguzi wangu, mimi hakuna mahali penye ninaongelea mambo ya media, tunaongelea mambo ya polisi. Unaona? Na kazi yetu tunajipanga kama polisi. So hakuna venye mimi nitapanga kazi yangu nikikupangia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nadhani unaangalia ile mlima venye iko. So hapa ndio mahali penye tunataka tuingie, na nataka nikutahadharishe kabisa. Nafikiria umeona wakina Koriri hawataki mambo ya kurekod, na nafikiria sasa saa hizi tunaingia usiku, unaelewa? Na saa hizi usiku venye tunaingia huko, nafikiria utarekod, unaelewa?
So unaweza record kila kitu yenye inaonekana huko.
Unaweza rekodi yenyewe kwa sababu wakati tunaenda kwa mission, na ukumbuke hapa pahali ni hatari kabisa. Pale ndani kuna manyoka, kuna vitu za hatari hatari. So mimi naomba tu cooperate na wewe. Wacha kazi ya media kuwe kazi ya media, na mimi wacha kazi ya polisi kuwe kazi ya polisi, sababu pale ndani kuna shida kubwa sana, na hapo tunaenda kupambana na mambo mengi sana.
Na msha confirm kuhusu juu mlinifukuza wakati mlikuwa mnaongea. Kwa nataka tu kuuliza kama mligundua kama kuna container zozote ambazo ziko huko ndani.
Ya huko ndani tumefuatilia, tumeambiwa kuna container nilisikia kwamba ziko huko. So sisi tunataka tufanye tu kuconfirm na tujue kabisa itaweza kuwa namna gani, kwa sababu haina haja tunyamaze na pengine kuna mambo magumu huko ndani, sababu huko ndani nimesikia kuna watoto walikuwa wamefichwa huko. Hata huyo Kachira alikuwa amesema hiyo kitu, alikuwa amesema kwamba kuna watoto wamefichwa hapo ndani. So tushajipanga kama sisi tujue.
Na ofisa, nikuulize swali tu. Umeniambia tuende kwa hii mlima na huyu jamaa wangu huyu mwenye tuko naye kwa kamera, na nilikuwa nimeambia kina Marcus wakuje, akina Alvin, watu wangu wote. Are we guaranteed ya kwamba tuko na security? Na sababu hii mlima nikiangalia, nilisikia kwanza kuna kuanga na game park. Kaambiwa sijui game park imefika mahali fulani, na pande ile ingine kuna kuanga na kuna mahali kuna mashamba za watu. Security tuko guaranteed ya kwamba tuta
Tukiwa na nyinyi security iko sawa. Kile tu nimekuambia utafuata masharti. Unaelewa? Masharti yangu lazima utaifuata, kwa sababu kitu kwanza ukumbuke wale wapendi record. Na ni mimi nimekuita nimekwambia kuja record huku usiku. So mimi mambo yako ya media na watu wako wewe utajua vile utajipanga. Si ni kweli?
Ofisa, shida yenye mlifanya ni mimi huku niita, unajua ni rafiki yangu, yes, sikatai, lakini ungeniita kama nimejiprepare. Kaa saa hizi hiyo light kubwa lazima nitoke hapa nishughulike venye inaweza patikana. Mimi sinanga hiyo light ya kumulika usiku.
Unajua, acha nikwambie, wewe kazi yako ni media. Na kitu wewe unafaa kufanya wakati nimekuita wewe unafaa kuwa aware kila wakati ujipange. Mimi sasa unajua sitakupangia kazi ya media. Mimi ni kukuinform tu kwamba tunaenda mahali fulani, nilikupigia simu. So wewe kama ungejua hujajipanga, ungesema fana mimi sijajipanga, unaona? Na si kwamba ati kukuita wewe ati inamaanisha kwamba kazi yangu haitasimama kwa sababu wewe umekosa kukuja. Mimi kama unaona hujajipanga bado unaweza kosa kufanya nini? Kuenda, kwa sababu mimi sina shida. Mimi hapa sasa tunataka tuingie kazi serious. Na hata tunaweza kosa kutaka hata kurekodi, si lazima turekodi. Juu sisi hata tukifanya kazi pasipo kurekodi kazi yetu itaendelea tu. Unaona?
So hiyo si kitu ya kusema tu.
Sasa Unaniongeleshanga vibaya ilhali sisi si maadui.
Si hivyo. Unajua wewe unashinda ukisema hujajipanga. Na nini unajua mimi siwezi kukupangia wewe kazi na mimi nina kazi napangiwa. Kama hii kazi tunafanya saa hii, hii ni kazi mission tumetumwa kufanya. Wakina Colina na watu wengine tumeasainiwa hii kazi, unaona? Tushajipanga. Sisi wote tumejipanga kazi yetu tunajua ni nini. That's why uliona tulifika mapema. Saa hizi unaona kuna karibia giza, si ndio? Na ndio imefika wakati tunataka tuingie operation, unaona? So mimi siwezi sasa panga kazi yangu na panga wengine huku tena nikupange wewe. Unaona? Siwezi fanya kazi mbili, nifanye kazi mimi sijasomea media. Naelewa hivyo. Mimi sijasomea media.
Shida ni kunipanga.
Ndio nakwambia ukumbuke kitu moja.
Afisa, tumekuwa na wewe nikikwambia vitu zangu zile.
Unajua, acha nikwambie, wewe ni kama kuna mahali hatupatani. Ukumbuke mimi wakati kana nafanya kazi ya polisi na mambo ya kufanya uchunguzi wangu, mimi hakuna mahali penye ninaongelea mambo ya media, tunaongelea mambo ya polisi. Unaona? Na kazi yetu tunajipanga kama polisi. So hakuna venye mimi nitapanga kazi yangu nikikupangia. Mimi kazi yangu ni kukuambia kama una wewe ndio unaniombangu unataka kuja kurecord na unajua wale wengine watakangi. So mimi nikiona kuna kachanzi unaweza record ndio mimi nakupigia simu, unaona? So kama wewe hujajipanga ungeniambia ukiwa huko. Si ufike hapo sehemu umejipanga. Unajua mimi hakuna mahali popote na waste chochote saa hii. Unaelewa? Mimi hakuna chochote nakwambia tena waste, nikwambia ati sasa naenda kwa ati sitaenda kufanya kazi. Si tushakuja mission. Nyinyi hata mkiona mrudi saa hii sisi tuko mission. Tunataka tupambane na hii kazi mpaka tuhakikishe tumefaulu kila kitu. Kama ni watoto tu.
Jana ofisa tuliongea na wewe kwa simu. Jana usiku. Na tulikuwa tunaongelea kuhusu ya kompyuta zangu venye ziliibiwa na venye zijawahi patikana. So hiyo jana tenye tulikuwa tunaongea, si ndio time yenye ungeniambia Samaritan ni aje? Kesho tutakuwa tukifanya hivi na hivi na hivi. Unaona?
Samaritan, nilikwambia kitu.
So mimi ningekuwa nishajipanga na hadi nikapanga crew yangu nikamwambia tutafanya hivi na hivi na hivi. Unaona?
Unajua kazi ya polisi, wacha nikwambie vile unasikia. Sisi tuko na ule ambaye anatuongoza. Na hii kazi wakati ambapo tunakuja kuifanya tumeikalia kule station ikapangwa. Japokuwa mimi naongoza hawa wengine kukuja huko, lakini ukumbuke nina mkubwa mahali pia ananipanga.
Kweli.
So mimi ninafuata tena, nafuata tu uamuzi nini sheria venye wamepanga. Ile order imetolewa pale kwamba mnafaa muende, ndio tunaenda. Hata kuna zingine tunaenda bila wewe. Unajua si ati ni kazi ya Kachura peke yake niko nayo. Kuna kesi nasukuma kadhaa. Wakati tunang'ang'ana na hii kidogo kabla tujapata information vizuri, kitu kiojo nani atuambie tunaenda, tunajipanga. Tunatuma watu wetu wanaenda wanapeleleza. Already sasa kuna watu huko walishapeleleza, tusha take cover hiyo sehemu yote. Ndio maana tukiingia hivi tunaingia operation, unaona? So tuwezi sema ati ningekuambia na sijajua venye kulikuwa kumepangika. Mimi nimepigiwa simu, venye nilipigiwa simu tunaenda operation ndio mimi nikaona nikujulishe. So mimi singeanza kung'ang'ana ati naanza kukuambia sasa oh sijui hiyo si kitu naweza kukuambia ati nakupangia venye tutafanya. Mimi naambiwa, nikiambiwa operation tunaenda upande huu ndio mimi natoka. Na kwa sababu niliona hii ndio chance nzuri unaweza kurecord, ndio maana ilibidi nikafanya nini? Nikaamua kusema acha nione venye itakuwa. Hebu tusonge kabisa hapa kidogo.
So
Nataka nione hii sehemu vizuri pale juu. Sababu kitu moja unafaa uelewe, mimi ninakuambianga.
Na hiyo watu si wamekuwa wamefanya kazi mbaya sana, kama wanachukuanga watoto wanaweka huko juu kwa mlima saa hii. We, mimi niliuliza hii kazi ya media.
Hapa.
Sasa wakati imeingia kwa mikono yangu, sasa lazima tu ni execute. Lazima ni
Halo afande.
Yes, afande, nakusikia.
Huyo Kachura amewekwa kwa hiyo gari ya kina Karina.
Yes, tuko naye hapa.
Hajapelekwa kwa gari, si alikuwa aende kwa hiyo gari ingine?
Tuko naye hapa kwa gari afande.
Ameenda kwa gari yetu ya kazi ama ako kwa gari ya nani bado?
Gari ya kina Korera
Ndiye amepelekwa kwa hiyo gari?
amefika.
Okay. So,
So walikataa bebo kwa gari yangu juu ya
unajua yanafaa kubebwa na hiyo gari yetu. Mimi niliamua tu kufanya mistake tu, nikasema nijaribu tu kuvunja sheria, nikasema akae kwa hii ndio at least tumuhoje hoje. Na unajua sasa hapo ndio kitu ilifanya nimweke pale ndio at least upate hiyo chance. Lakini sasa hivi unaona sasa hii tumeingia operation, haiwezi kaa kwa gari yako tena.
ya kurekodi ya.
Sasa hizi lazima tuhakikishe ako kwa hiyo gari ndio tujue venye itakuwa sasa.
Tungefanya hivyo afisa. Mimi basi niende nishughulike huko kwa town kabla muanze, juu nimenotice ya kwamba wewe unaniita na ni kweli unatujali. Hata watazamaji wetu, kuna mwingine kutoka watu wa nje wamekuwa wakinipigia pigia simu na wanasema tunafanya kazi nzuri, na mimi nita risk sababu umerisk ukasema kwamba utakuwa na mimi, na mimi nita risk leo ni make sure kwamba nimeweza kuexecute.
Okay. Okay.
Hata ni bahati leo nilikuwa nimevaa hii jacket ya joto joto, so chenye nitafanya mimi nitajipanga vizuri, alafu nikishakula nini nini, nyinyi mkimaliza shughuli yenu mkianza mission unaweza nipigia ndio msianze mission kama sijafika.
Okay. Sawa.
Ni sawa sawa?
Sawa, wacha tuone venye itakuwa. Hata nirudi kwa gari pale nione venye itakuwa, sababu sasa itabidi tu nijipange nione.
Si ungeita nani? Anaitwa nani? Korir nilisikia akiongea kuhusu wale watoto wenye tulipata kwenye hospitali. Unaona? Na nilikuwa nimemuomba nikamwambia, akaniambia maybe tunaweza ongea na wewe tuone ile kama anaweza pata nafasi. Alikubali kukwambia kwamba anaweza kutokea kwa kamera aongeongea na
Ah, huyo hawezi kubali kabisa. Hapo tutakuwa tunafanya kazi ingine iwezekana. Unajua mtu kama amekata, unajua hata nikwambie, si hata lazima, ndio nakwambia kazi ya polisi ungeelewa, si lazima tukubali kurekodi kila kitu.
Na ni kwa nini anakataanga?
So ako na right yake, akikataa kurekodiwa hawezi fosiwa. Na ndio maana unasikia nakwambia tunaweza fanya kazi hata bila kurekodi chochote kile. So si lazima turekodi. Yeah.
Hebu fanya hivi ofisa, hebu kidogo kabla uende, mimi nataka unisaidie. Huko kwa hii mlima, ni kati ya wanyama ambao wanapatikana huko ni kama wanyama gani? Juu mimi nataka nijihami nikuwe niko vizuri sana.
Hapo ndani kuna hizi fisi, hizi wanyama wanyama tu hizi manu zinaitwanga nini hizi kuna tu vinyama nyama tu tudogo tudogo. Although
Hii yenye inaweza niuma ni gani?
wanyama tu obvious, mnyama wote ambaye si binadamu, si mtu unasiwezi sungura hawezi kuuma, yes.
Sungura hawezi kuuma obvious.
Lakini kuna hizi wanyama wengine wako hapo.
Nyoka?
Nyoka ziko sana, hizo kwanza ndio mingi.
We.
So hapo ndani ni kujipanga. Ndio maana nakwambia mfuate venye si tunaenda. We hakikisha uko nyuma yetu ukitufuata, usiingie mahali kwingine unaanza kufanya kitu yenye hatujakwambia. So fuata mwelekeo. Ndio maana wale wengine walikuja wamesurvey mapema. So wakati tunaenda kujiunga na wao na wajana watakuwa wanatuelekeza kwa hiyo direction vizuri. Wamejua vizuri venye kuko na kila kitu.
Tunapanda hadi huko juu ama
Yote vile unaona hiyo mlima yote mpaka huko juu mpaka huko mwisho. Hiyo yote tunapanda yote kutoka hapa huko.
hiyo yote hivi?
Unaona kutoka huko mwisho tuende mpaka ile ng'ambo ya chini, tuteremke mpaka upande wa chini. Hiyo yote yote hiyo. Hakuna mahali tunawacha hapo kote, kwa sababu hawa watu venye huyo jamaa ametuelezea wanafanya nini, wanaficha watu hapo. So hakuna mahali hatuendi, hii sehemu yote tuna kazi usiku huu leo, kazi kubwa sana.
We, sasa mimi
Hapa ni kujipanga nani, hapa si mchezo. Hapa si mchezo, iko hapa venye unaona. Hapa kuna kazi, si mchezo unaona hivyo.
he.
Hizi msitu yote mpaka huku chini yote kwenda kuzunguka mpaka uteremke mpaka ile chini. Kwa hivyo hii kazi si mchezo na ni venye unafikiria. Na unaona hata juu mawingu venye nakaa. So kuna kazi tuko nayo hapa si kidogo.
Na mvua.
Hawa jamani majambazi bana. Hawa usione vile wanakaa hivyo. Hawa ni majambazi wabaya. Hawa ni wabaya kabisa.
Habari ya mzee?
Nzuri.
Kidogo nikuulize swali. Hii mlima venye imeenda hivi, mtu mmoja anaweza enda na azunguke na aimalize? Na.
Leo hapana, ni mbali. Utaenda huko Ketuluni uzunguke.
Sasa kuna barabara yenye inaweza enda hivi uzunguke kabisa na upande mpaka juu. Ukiwa unazunguka ama ni vichaka tu bure.
Hapana, hii njia ya kwenda kwa mlima hiyo ni ya purposely kwenda kwa zile transformer zenye ziko.
Kwa hivyo hapa penye naona, unaona hapa kunaonekana kamechora arrow hivi, hiyo ni barabara.
Hiyo ni hiyo hapo kuna mtu anaishi hapo, kuna mzungu anakaa hapo.
Hata
Ule mzungu tulikuwa tumeambiwa.
oho, ya.
Ule mzungu.
Mzungu anakuanga hapo juu,
Na si
Oho.
njia inaenda.
tulisikia alihama.
Hapana,
Na ile container yenye ilikuwa pale yenye nilikuwa nasema si kuna container ilikuwa pale kubwa ilibebwa?
huko juu hiyo siwezi nikakudanganya.
Okay.
So kuna watu wenye wanaishi huko.
Hapana, huyo mzee ndio wa mwisho, huyo mzungu.
Wa mwisho tu. Hii penye moshi inatokea hapa.
Ai, hii iko karibu, unaona nyumba hapo, utaenda chini kabisa.
Oh. Aha.
Sasa kaa kungekuwa unaona hii post ya stima, si unaona kuna njia iko pale hivi hapo.
Ehe. Ehe. Okay. Kwa hivyo sasa hapa ni kirefu kabisa, ukipanda kabisa hivi unaweza, na ukivuka ng'ambo hiyo sasa umetokea hiyo ng'ambo umepanda.
Ng'ambo hiyo ingine.
Ng'ambo hiyo ingine sasa utakuwa mahali kunaitwa Katuli
Oh.
Aha.
Cheleni.
Na nikuulize mzee kidogo tu niulize. Mmesikia sikia mambo ya watoto huku kupotea ama mambo ya watoto kuuliwa, mambo kama hiyo?
Hapo si hapo, hapana.
Na pale kwenye mtoni
Kwa mtu hapo ni hiyo ni dumping site hiyo, watu wanakujanga wanaletangwa wanawekwa
wanatupwa.
Wanawekwa hapo ndani.
wanatupwa hapo.
Watoto, watu wazima wote.
Sasa hiyo wengi wao hawakuangi wa huku, wanakuanga wameuliwa na huku wanakuja wanatupwa,
Aha, wanaletwa. Tehe, namsikia.
Mtu anatolewa mbali analetwa hapa.
anakuja.
Anakuja anatupwa hapo. Nasikia?
Ni kweli.
Hiyo kesi.
Huyo unapata huyu mtu mjui. Watu wanaulizwa huyu mtu mnamjua? Unajua sasa kama askari mtu akiuliwa, si wanga wanaambia watu majirani, angalieni hii mtu kama mnamjua, badala ya tupeleke mochari Kangundo tuweke tu hapa karibu.
Kama anajulikana. Aha, na kumbe ni hapa karibu ya.
Na unajua wengine wanakuwa wametolewa ngozi na maji, mtu amenini. Kwa hivyo huku kuja kuwa na cases za watoto kupotea potea.
Lakini za muda wanatupa kwa damu ya maji.
Wanachukuanga basi ni kumaanisha wanatoanga watoto huko.
Kwa hivyo yule jamaa kitu alikuwa anaongea ni ukweli.
Alikuwa anasema kitu ukweli.
Ukweli venye alikuwa anasema kutupa kwa
Pale kuna mzungu anaishi.
Mzungu ako hapa chini. Kama kungekuwa usiku ungekuwa unaona taa ya mwisho hapa.
Kuna
Yake akiwakisha pale.
na wanyama wenye wako huku ni kama wageni.
Buffalo.
Buffalo.
Na manugu.
Manugu hizi sasa.
Fisi iko.
Fisi iko.
Huku kuna fisi? Huku unanidanganya kwa hivyo mlifu.
Inasumbuanga watu hapa majirani, mbuzi.
Nyoka.
Nyoka ziko.
Sinakwambia hiyo ni nini?
Kwa hivyo kuenda huko mtu anafaa jitahidi sana.
Sio vile. Hapana. Nyati wako huko kwa huko nini?
Lion,
Lion hakuna.
Haya haiwezi kuwa hapo ndani.
cheetah.
Hakuna.
Hizo haziwezi kuwa hapo.
Kwa hivyo ni mafisi, nyati, nyoka, hizo ndio
Nyati ndio nyingi.
Hizo ndio hiyo.
zinapatikana. Na zingine zinakuja pia huko.
Si hata kuna wanaume wanaendanga kukata makaa huko, unaona kamoshi huko katikati.
Nakuja na panga maka zake huko.
Kwa hivyo game park imefika wapi?
Game park iko kwa hii miti hapa mbele.
Hapa tu.
Unaona zile za stima zile zimetoka Masinga Dam, zile ziko huko. Sasa pale hivi kwa ile kanjia mahali inakaa kama kuisha, wako hapo.
Okay.
Game park tu iko hapo. Huku kwingine ni
Msitu.
Huyo wengine ni msitu.
msitu tu iko hivyo. Asante.
Haya.
Asante kwa kutuelezea.
Sawa, tumeshukuru kwa hiyo habari. Sawa sawa.
Asante. Huko unanidanganya. Unaniambia ukweli.
Kwambia huko tulishafanya uchunguzi wetu tukasurvey, hatuwezi enda mahali hatujajua. Wakati huyo alianza kutuelezea mambo ya huko, ilibidi tukatuma maofisa huko wakasurvey huko vizuri. So tumehakikisha kila kitu, tunajua ni wapi tunaenda. Mahali tunaenda tunajua ni wapi.
Pole, sijui nimekukalisha sana. Yes.
Niko sawa juu mimi nilikuja kazi. So siwezi kukuambia kitu hapo, niko kazi.
Unajua kina Korea inaweza kuwa umewakali.
Haya. Hizi ni mananasi zinakuanga chini ama juu?
Mananasi. Sijaijua sana mambo ya mananasi.
Huwa zinapandwa zina
Juu hata hii mission ndio imenifikisha huku mara ya kwanza. Lakini nishaona mmea inakuanga juu.
Ila sasa hivi imevunwa, si ndio?
Si ni matunda.
Ndio nasema ishavunwa sababu sioni chochote hapo juu.
Mananasi inameanga juu hapa.
Aha.
Ni mananasi na hizi ni kampuni ama acha tu nifanye ile ilinileta.
Hii ni kampuni.
Sitaki nijileta kwa shida nianze kupigia. Nianze kuambia ofisa nitoe ndani. Na nimefurahi kwa hiyo wakati yako.
Yeah.
Acha nijitayarishe nikule kule sapa. Alafu
So sisi tuko hivyo, ni Mungu atusaidie. Leo tuko na kazi ngumu sana huko ndani, nataka tupambane tuone itakuwa namna gani.
yes. Sawa.
Je, hii matope nani?
Lazima nivae bulletproof vest.
Hiyo si ni lazima, hiyo ni kitu ya lazima nani.
Nivalie ndani.
Hapa si mahali pa kucheza, tumekuja kazi. So,
Unajua sikuwa nimejitayarisha kabisa lakini hiyo siitoangi kwa gari.
hiyo kitu unashinda kusema hujajitayarisha ndugu yangu, mimi hapo kukujibu ni ngumu. Kukujibu hiyo inakuwa vigumu sana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love